Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin nabiyil ummiyil amin wa ala alihi wa sahbihi وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mpendwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah kwa fadhila zake, ametuwafikisha tukaacha yetu mbalimbali katika wakati huu, tukaona tuje mahala hapa, mahala patukufu miongoni mwa mahala mutukufu, kwa ajili ya kutanabahishana na kuzinduana yale ambayo kila mmoja wetu katika Waislamu anapasa kuyajua na hatimaye kuyafanyia kazi. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake hizo, na tunamuomba atudumishe na kututhibitisha katika mambo ya kheri kama haya mpaka tutakapofikwa na umauti wetu, na tuondoke katika dunia hali ya kuwa Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala akiwa yuko radhi nasi. Tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani, na alhamdulillahi rabbil alamin, darsa letu bado linaendelea katika sura ya pili, Suratul Baqara, na kwa taufiki ya Allah leo tutaondokea katika aya ya 258. Aya ya 258 ndiyo darasa letu leo litaondokea hapo. Aya inayosema: alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu almulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriq fa'ati biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Aya hii ameileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa na madhumuni ya kutufahamisha katika mambo ambayo yanakuwa sababu ya watu kumuasi na kumkataa Allah tabaraka wa taala. Mambo hayo kwa sehemu kubwa ni mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo watu wengi wamemkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kulipata na kulifikia jambo hilo ni ufalme. Ufalme umewapelekea wafalme wengi kutokumtambua aliyewafikisha katika nafasi hizo. Lakini jambo la pili, mali. Mali imekuwa fitina kubwa ya kuwafitini walionayo na kutokumtambua nani aliyowapa hiyo mali, na kwa hivyo mali ikawapa kiburi na jeuri cha kutokumshukuru Mola wao Allah tabaraka wa taala. Sasa Shekhe Muhammad Sabun rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a maa shuyukhihi wa shuyukhina anasema almunasabatu. Munasaba maana yake kuoana baina ya darasa letu la leo na darasa lililotangulia, yanaoanaje? Baina ya darasa la jana na darasa la leo pana mahusiano gani? Hilo ndiyo munasaba. Na kama utakuwa unatumia tafsiri ya Sheikh Ahmadu Maraghi rahmatullahi alayhi, basi yeye anakueleza mpaka baina ya sura tuliyotoka na sura tuliyoingia mahusiano yao yako wapi, baina ya aya tuliyopita na aya tunayoingia mahusiano yao yako wapi. Yule shekhe ameeleza katika utaratibu huo ili kukusogeza wewe na mimi uweze kufahamu mnasaba wa aya na aya, mnasaba wa sura na sura. Ndiyo Shekhe Muhammad hapa anatuambia almunasaba. Tena kipengele hichi kwa wale walio na tafsiri ni kipengele muhimu sana, ndiyo kinachoweza kukuunganisha na darsa uliyotoka nayo. Sasa anatuambia almunasaba, lamma dhakara taala alimana billahi wa sifatihi, alipotaja Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wa sifatihi, akazitaja na sifa zake Allah alqudsiya alaliya, zilizokuwa takatifu, sifa za juu kabisa. Wa dhakara wilayatahu lilmu'minina, pia katika darasa lililopita alitaja usimamizi wake Allah tabaraka wa taala kwa waumini, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana ya kuwasimamia mambo yao waumini, amechukua dhamana ya kuwahakikishia chakula chao waumini, amechukua dhamana ya kuwahakikishia mavazi yao waumini. Lakini bahati mbaya, wanadamu wakipata mdhamini katika mambo yao ya kidunia huwa wanaamini kwamba mara hii alhamdulillahi tumepata mdhamini, na wanafanya masharti ya yule mdhamini bila ya kupunguza sharti lolote, ili mdhamini asije akawaacha mkono katika udhamini wake. Matangazo mengi yanayohusiana na biashara ya yule mdhamini. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia Wa amuru ahlaka bisalati wastabir alaiha, jukumu lako wewe alilokupa Mola wako Subhana, usimame katika familia yako kuwaamrisha ibada ya swala, na hilo usimame nalo, usije ukafika mahala ukasema nimesema sana nilipofika basi. Wastabir alaiha, Mwenyezi Mungu akasema baada ya kukupa jukumu hilo, nahanu narzukuka, suala la riziki sisi ni wafadhili wako, sisi tunakudhamini. La nasaluka rizqa, sisi hatukutaki wewe ushughulike na masuala ya riziki. Suala la riziki mdhamini wake ni Allah tabaraka wa taala. Wewe unachotakiwa kufanya, waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha. Si maana yake kwamba usifanye kazi. Anachokitaka Mwenyezi Mungu, akili yako isizame katika kushughulikia suala la riziki mpaka ikaoverdozi kiasi ukashindwa hata kupata muda wa kwenda darasani. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi katika hii Suratu Al-An'am, anasema wala taqtulu auladakum min imlaqi au khashyata imlaqi nahnu narzukukum wa iyyahum. Dhamana kashachukua Mungu, mdhamini mkuu wa masala ya riziki zetu. Lakini sisi tuliodhaminiwa, kwa kuwa dhamana kachukua Mwenyezi Mungu, kwanza yale majukumu aliyotupa hatutekelezi, hatuogopi kuvunja mkataba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Subhana ametaja katika darsa lililotangulia al-iman. Waislamu, imani ndiyo kila kitu, al-iman. Alafu wasifatihi, akataja sifa zake Mwenyezi Mungu al-Qudsiya zilizokuwa takatifu, al-aliya, sifa zake za juu kabisa. Wa dhakara wilayatahu, katika darasa hilo akataja usimamizi wake Mwenyezi Mungu, utetezi wake Mwenyezi Mungu, uhafidhi wake Mwenyezi Mungu lilmuuminina. Amechukua dhamana Allah atawalinda waumini, atawasimamia mambo yao waumini. Wilayatahu wa wilayata at-taghuta al-kafirina, akataja vile vile wilayata at-taghuti, usimamizi, utetezi wa wale masanamu masheitani, wao wamesimama kuwapigania, kuwasimamia makafiri. Baada ya kuyataja hayo, dhakara huna, anataja hapa Mwenyezi Mungu katika darsa lililo mbele zetu, namudhajan, wanasema wazee wakati mwingine anataja ruwaza, namudhajan, kama anataja aina fulani, an tahakumi tughyani fi nufusi lkafarati almuanidina, yani kufikia kutawala ule utughuyani, uovu, ukafiri katika nafsi za makafiri. Umefika mahala utughuyani unatoa maamuzi katika nafsi za makafiri, umetawala juu yao. Almuanidina, walio wapingaji wa kuipinga dini ya Mwenyezi Mungu, wa mujadalatihim, na ule mjadala wao, fi wahadaniyati llahi, wakijadili Juu ya uhakika na ukweli wa tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Wanahoji, hivi kweli Mungu ni mmoja? Wamefikia hapo kwa sababu gani? Katika nafsi zao tayari ule utughuyani umeshika mamlaka, wanajaji juu ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Fadhakara huna, akataja Mwenyezi Mungu hapa qisasan thalatha, ametaja visa vitatu. Alula fi bayani ithbati lkhaliqi lhakim, kisa cha kwanza Mungu anataka kutubainishia na kuthibitisha juu ya yule Bwana muumbaji alhakimi, mwenye hikma. Wathania wathalitha, na kisa cha pili nyata tatu, fi ithibati alhashri, kitakuja kututhibitishia suala zima alhashri walbaathi, kukusanywa na kufufuliwa, baada alfanai, baada ya viumbe wote kutoweka katika dunia. Anasema kumzungumza mtume wake Muhammad, Allah anasema alam tara, haija kufikia Muhammad, alam tara ila alladhi haja Ibrahima, haija kufikia habari ya yule kafiri ambaye alimjadili Ibrahima fi rabbihi, kuhusiana na uhakika na ukweli wa Mola wa Ibrahim. Alam tara, haija kufikia habari, haijafikia habari katika usikivu wako, ila alladhi, habari ya yule ambaye kwamba haja Ibrahima, alimjadili Ibrahima fi rabbihi, kuhusiana na Mungu wa Ibrahim. Kwa nini alifikia jeuri hiyo? An atahu Allahu lmulka, kwa sababu tu Mwenyezi Mungu alimpa ufalme huyo anayemjadili Ibrahim kuhusu tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Kilichomfikisha katika kiburi hicho, kilichomfanya awe na jeuri hiyo, an atahu Allahu lmulka, ni kwa sababu tu Mwenyezi Mungu amempa ufalme. Tayib, alijadili nini? Idh qala Ibrahimu, pale aliposema Ibrahim baada ya kuulizwa na huyu mutakabbir, mfalme mwenye kibri, alimuuliza Mungu wako Ibrahim ana sifa gani? Qala Ibrahim, Ibrahimu akamjibu yule mfalme, rabbi alladhi, Bwana wangu mimi ni yule ambaye yuhyi, yeye anakipa uhai kile kilichokosa uhai, wayumitu, na anakivua uhai akakifanya kifu kile kilichokuwa na uhai. Huyo ndiyo Mola wangu mimi. Hii ndiyo sifa yake. Anajulikana Mola wangu kwa sifa zake. Miongoni mwa sifa zake, yuhyi, katika sifa zake anakihoisha kilichokosa uhai, wayumitu, na anakifisha kilichokuwa kina uhai. Manii huwa haina uhai inapotoka katika mifupa ya mgongo wa baba na mifupa ya kifua ya mama, haina uhai. Baada ya miezi 4 Mwenyezi Mungu anampeleka Jibril kwenda kupuliza katika kiwiliwili kile sifa inayoitwa uhai. Yai linakuwa halina uhai Baada ya kipindi fulani cha kulaliwa na mkoo, yai lile Mwenyezi Mungu anampeleka malaika kwenda kukipulizia uhai kile kiumbe kilichomo ndani ya yai. Kwa hivyo huyu ni Mwenyezi Mungu hapa anakipa uhai kitu kilichokuwa hakina uhai, lakini kutokana na kitu kilicho hai anatoa kiumbe kisicho na uhai. Manii inatoka kwa kiumbe aliyo hai, yai linatoka kwa kiumbe aliyo hai. Hivi vinavyotoka sio hai, lakini hivi visivyo na uhai baadaye vinakuja kutoa kiumbe aliyo hai. Huwa Allahu jalla jalalu, huyo ndiyo Allah jalla jalalu subhana. Yuhyi, Mola wangu ambaye ndiyo Mola wa viumbe wote, ambaye ndiyo anastahiki kuabudiwa na viumbe wote. Yuhyi, kwa sifa zake Mola wangu ana sifa ya kukihoisha kilichokuwa hakina uhai, wayumitu, na anakifisha kilichokuwa kina uhai. Qala, yule mfalme kwa taanuti, kwa jeuri, kujenga mazingira ya kutaka akubalike kwa wafuasi wake waliokwisha tayari kumuamini kuwa mfalme yule ni Mungu kwao wao, alisema ana uhyi wa umitu. Kama sifa hizo ndio anazo Mola wako, basi na mimi nahoisha na nafisha. Shekhe Muhammad Sabuni anatuambia ruwiya annahu daa birajulaini, pamesimuliwa na wana wazuoni, mfalme aliagizwa waletwe watu wawili. Faamara bikatili ahadihima, akaamrisha mmoja auawe, alafu akaamrisha yule mmoja aachiwe. Akamwambia Ibrahim, araaita, umeona, wa ana uhyi wa umitu, na mimi nnahoisha na nnafisha. Huyu aliyemuondoa uhai, kwa maana aliyemuua, yeye hakumuondosha uhai, hana uwezo huo, wala yule aliyombakisha asimuue hakumbakishia uhai, hauko katika mamlaka yake. Ibrahima akagundua ili falme zebwa, ili falme pumbavu limepata bahati tu ya kufika hapa lilipofika, lakini halina akili. Akamchenjia kibao, qala, akasema kama hilo munalingana, fa inna Allaha yaati bishamsi, basi huyo Allah ninaye kwambia ana uwezo wa kuhoisha na kufisha. Yaati bishamsi, analileta jua, minal mashariqi, kutoka upande wa shariki siku zote. Faati biha minal magharibi, ikiwa munaendelea kulingana, basi wewe lifanye jua litoke upande wa magharibi. Allah anatuambia baada ya hoja hii, fabuhita alladhi kafara, akahemewa yule kafiri. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, watu hawa madhalim Mwenyezi Mungu hawapi hidaya, hawaongozi subhanahu wa ta'ala kufikia katika lile walilolikusudia. Kwa hivyo tumesema mambo mawili ambayo yanatoka kwa Allah, lakini mara nyingi watu wakisha kuyafikia ndiyo yanayosababisha wamkatae na kumsahau Allah. Alam tara ila alladhina hajja Ibrahima fi rabbihi, Neno hili au maneno haya ya Mwenyezi Mungu, taajibun lisamii, hapa anatakiwa ashangae mwenye kuyasikia maneno haya. Taajibun lisamii, anatakiwa kushangaa anayoyasikia maneno haya. Ashangae nini? Min amri hadha alkafiri, kutokana na jambo la huyu kafiri. Kafika mahala mpaka hamtambui Mungu, anauliza man rabbuka ya Ibrahim. Mambo haya atakayeyasikia anatakiwa ashangae. Taajibun lisamii min amri hadha alkafir almujadili, ambaye amefungua mdahalo fi qudrati llahi, akijadili akihoji juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ai alam yantahi ilmuka, kwani Muhammad haijafikia ilmu yako ila dhalika almarid, kumfahamu huyo taghuti muhuni kafir, wa huwa annamrudhu ibnu Kanaan, mfalme wenyewe anaitwa Namrudh, alladhi, mfalme ambaye jadala Ibrahima fi wujudillahi, alimjadili Ibrahim katika kuwepo Allah, kwani yupo? Ibrahima anasema yupo. Kama yupo nitamuonaje? Haonekani, anaonekana kwa dalili zake. Dalili zake ni zipi? Yuhyi wa yumitu. Kafiri anasema wa ana uhyi wa umitu. Tumesema ufalme ni sehemu kubwa ya watu wake kumkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Namrudha hayuko mbali sana na mzee Nuhu alayhi salam. Majina yake kwanza alikuwa ni mfalme wa mji wa Babil, au unaitwa Bablum, ndio mnauita hivyo eh? Alikuwa mfalme wa mji huu Babil. Namrudhu ibnu Kanaan. Namrudh ni mtoto wa Kanaan. Kanaani ni mtoto wa Kaushi. Kaushi ni mtoto wa Sami. Sami ni mtoto wa Nuhu alayhi salam. Angalia huyu mfalme alivyo karibu na Nabii Allahi Nuhu alayhi salam, labda ni babu yake watano, lakini kwa sababu Mungu an atahu Allahu lmulka, tayari ufalme umemfanya asimtambue aliyempa ufalme, na anamhoji Nabii Ibrahim kwa kumwambia wewe Mungu wako nani? Kwa sababu huyu Namrudha ibnu Kanaan alijitangaza kuwa yeye ni Mungu. Kwa hivyo ndiyo maana akaweka mjadala huo. Lakini mjadala kama huu, Firauni laanatullahi alaihi alipopelekewa ujumbe na Musa alaihi salam, Allah tabaraka wa taala alimwambia idhhabu ila firauna innahu tagha fakul hal laka ila an tazakka wa ahadiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu alayata alkubra fakadhaba wa aswa. Lakini katika suratu Taha Firauni anamuuliza Nabii Allahi Musa, man rabbukuma ya Musa, uyu Mungu wenu aliyokutumeni kwangu. Faman rabbukuma ya Musa, uyo Mungu wenu ni nani? Qala Musa akamjibu Firauni mfalme, Rabbuna alladhi, Bwana wetu ni ambaye a'ta kulla shay'in khalqahu, amekipa kila kitu umbile lake. Umbile langu sio lako, pamoja na kwamba sote ni wanadamu. Viungo vyangu si vyako, vinatofautiana. Akili zangu si zako. A'ta kulla shay'in khalqahu, Mwenyezi Mungu aliyetutuma ni Bwana aliyekipa kila kitu umbile lake. Thumma hada, kisha akakiongoza. Wewe jongoo, njia ya kupata riziki zako itakuwa hii. Wewe mwanadamu, njia ya maisha yako itakuwa hii. Wewe simba, njia ya maisha yako itakuwa hii. Thumma hada, kisha kila kiumbe alichokiumba amekipa umbile lake. Uelewe, labda ukimchukulia yule kibuibui spider, hana nguvu za kwenda kutafuta vyakula huko maporini. Mungu amempa njia yake ya kupatia riziki, anajenga jenga nyuzi zake, nyumba ni hiyo hiyo, mtego wa kupatia riziki ni huo huo. Akipita nzi kanasa, anakwenda kumzongazonga mpaka hatoki, anapata mlo wake. Thumma hada, kisha Mwenyezi Mungu akamuongoza. Kwa umbile lako hili wewe riziki zako utapata hivi, kwa umbile lako hili maisha yako wewe ili uwe salama uwe hivi. Sawa. A'ta kulla shay'in khalqahu, Mwenyezi Mungu amempa kila kiumbe umbile lake, alafu thumma hada, kisha akamuongoza. Huyu ni Firauni anafikishiwa ujumbe na Musa. Pamoja na yote hayo, Firauni hakuridhika, bali alitoka mbele za watu akasema, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kuwa nyinyi munaye Mungu asiyokuwa mimi. Mambo yalipomzidi akasema, hata huyo Mungu akiwepo, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu wenu wa juu kabisa kuliko huyo Mungu anayemlingania Musa alayhi salam. Yote haya yanatokana na nini? Na ufalme. Tumesoma katika Suratul Buruji. Suratul Buruji inatueleza baada ya kuondoka Mtume Isa alikuja mfalme. Huyu mfalme aliwalazimisha watu wamuamini yeye kuwa ni Mungu, wamuamini yeye kuwa ni Mungu, na baadhi ya watu wakaamini hivyo kwamba yule mfalme ni Mungu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta njia ya kuwatanabahisha watu huyu si Mungu. Lilipokuja kutokea hilo, wale walioamini tumeona namna gani alivyoadhibu. Ukisoma katika Suratul Buruji anasema wassamai dhatil buruji walyaumil mauudi wa shahidin wa mashuhudi kutila ashabul ukhdudi. Hao ndo wafalme wenyewe na askari wake. Kutila ashabul ukhdudi annari dhatil waqudi idh hum alaiha qu'udun wa hum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhudu. Allah anatuambia wama naqamu minhum, siku zote waumini hawanakamishwi, hawateswi, hawanyanyaswi, hawapewi majina mabaya eti kwa sababu wamefanya kosa. Hapana, illa Isipokuwa linaloonekana kosa kwa wafalme wa dunia, an yu'minu billahi alazizi alhamidi, ni kwa vile wao wametangaza Allahu ahadun Allahu samadu alladhi lam yalid wa lam yuladu. Hili ndiyo linaonekana kosa. Kwa nini wanaadhibiwa? Tayib, kwa hivyo ndio Allah anamzungumza Bwana Mtume. Allah anakuzungumza mimi na wewe uelewe, pamoja na kwamba sote tumekodoa macho kutaka kiti cha mwisho. Kiti cha mwisho kina mitihani, mara unamsahau aliyekuumba. Hapa unaweza ukawa wewe ndiyo mwenye amri za mwisho, lakini baada ya hapa wewe maisha yako yanakwenda kuwa motoni milele. Kwa hivyo usilikimbilie jambo hilo, hilo jambo ni mtihani. Wameangamia wengi walioangamia. Alam tara, haija kufika habari, ila alladhi, ya yule mfalme ambaye haja Ibrahima, alimjadili Ibrahima fi rabbihi, kuhusiana na uhakika wa Mola wake, ukweli wa Mola wake, uwezo wa Mola wake. Alifikia kuleta mjadala huo, an atahu Allahu lmulka, ni kwa sababu amepewa na Mwenyezi Mungu ufalme. Ule ufalme badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye akamkufuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia kudai yeye kuwa ni Mungu, eh? Tofauti na Suleimani na Daudi alladhaina, wawili ambao qala Suleiman rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardhahu. Huyu mfalme na nabii anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizompa. Lakini wafalme wengine ni mtihani. Idh qala Ibrahim rabbiya, bwana wangu, Mola wangu, alladhi, ni yule ambaye yuhyi wa yumitu, anahoisha, anafisha, anakipa uhai kisicho na uhai, anakinyang'anya uhai kilicho na uhai. Qala, mfalme Namrudha akasema, ana uhyi wa umitu, na mimi nahoisha nafisha. Qala Ibrahim, Ibrahima akamwambia, fa inna Allaha yaati bishamsi, Mola wangu analeta jua kutoka upande wa mashariki, faati biha minal magharibi, wewe lilete litokee magharibi. Fabuhita alladhi kafara, yule aliyokufuru akahemewa, akawa hajui la kufanya. Ai qala dhalika taghiya wa ana aidan uhi wa umitu. Ruwiya annahu daa birajulaini hakama alaihima bilidami, alihukumu kwa wote wawili wauawe, alafu faamara biqatli ahadihima, akaamrisha auawe mmoja. Wakala, alafu akamwambia Ibrahim, hadha qataltuhu, huyu nimemuua, umeona. Wa amara biitlaqi al-akhar, akaamrisha mwingine aachiwe. Wakala, akasema hadha ahayaituhu. Anamhoishaje Waislamu wakati kaja na uhai wake na kaondoka na uhai wake? Tumefahamiana eh? Kaja na uhai wake, alipomwachia kaondoka na uhai wake, hajamuhoisha yeye.
Walamma raa alkhalilu hamaqatahu wa mushaghabatahu, alipoona Ibrahim kwamba hili jitu ni hamak, jandawazimu, jinga, halina akili, linaleta hoja za kipumbavu, Ibrahima ndipo alipoondoka katika hoja ile, ila dalilin akhara, akenda katika dalili nyingine, ajda wa arwaa wa ashadda ifhaman, ndiyo yenye kuleta mafanikio zaidi, hoja iliyokuwa mkubwa. Ndiyo akamwambia fa inna Allaha yaati bishamsi minal mashariqi faati biha minal magharibi, ai idha kunta tadai, ikiwa wewe unadai uluhiyya, unadai uungu, wa annaka tuhyi wa tumitu, na wewe unahoisha unafisha, kama yafalu rabbul alamina jalla jalaluhu, fahadhihi shamsu, ili hapa jua, tatluu, linachomoza, kulla yaumin, kila siku, minal mashariqi biamri llahi, linafanya hivyo kwa sababu limeamrishwa na Mwenyezi Mungu, wa mashiatihi, kwa sababu Mungu ametaka. Basi faatli'iha, lilete wewe, minal magharibi biqudratika wa sultanika walau maratan wahida, fanya hivyo japo mara moja. Ndiyo Allah anatuambia fabuhita alladhi kafara. Kwa hoja hizi alihemewa, ai ukhurisa, akapatiwa ububu, akawa la kusema hana. Dhalika alfajiru, yule muovu, bilhujjati alqati'a, akapigwa kwa hoja iliyo mzima kabisa. Wa asbaha mabhutan dahsha, akapambazukiwa amehemewa. La yastatiu aljawaba, hawezi kuleta jawabu yoyote. Wallahu, na Mwenyezi Mungu anasema la yahdi alqauma adh-dhalimin, hawapi hidaya watu madhalim. Lakini tulisema mambo mawili, moja ufalme, jambo la pili mali. Tunamuona Karuni. Karuni alikuwa katika ndugu zake Musa, kwa maana ni Bani Israila, lakini baada ya kupewa mali, bagha alaihim, akawajeuri kwa ndugu zake, hawathamini. Kwa nini? Wa atainahu minal kunuzi, Karuni tulimpa mali, ma inna mafatihahu latanuu bilusbati uli quwa, tulimpa mali funguo zake kundi la watu wenye nguvu hawawezi kuzinyanyua funguo za maofisi yake na mali zake. Sasa baada ya kupewa mali, ndugu zake wakamuona amebadilika Karuni, ndipo waliposema jamaa zake kumwambia Karuni, la tafrah, usifurahi furaha hizi za haramu, usiwachukue watu kuwapeleka Kiwengwa ukawanunulia vileo wakanywa, usifanye hivi, usiwakusanye watu katika jumba la muziki, wewe ukalipa tiketi za watu 300 wote ili watu waje kucheza muziki. Usifanye hivyo, furaha hizi Mungu hazitaki. La tafrah, usifurahi furaha za batara, Mungu hazitaki. Kwa nini? Wanamwambia inna Allaha la yuhibbu lfarihin, hawapendi wenye kufurahi furaha kama hizi. Badala yake wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhira. Neema hizi alizokupa Allah, toa sadaka, wasaidie maskini, toa zaka, fanya mambo ya uwekezaji baina yako na Allah. Elewa, baada ya kuondoka katika dunia, kitu ambacho una uhakika wa kukusaidia ni kuwekeza, kufanya ubia baina yako na Allah. Sadaqatun jaria, sadaqatun jaria. Waislamu, kila mmoja wetu afanye kila linalowezekana sehemu yoyote ile penye kufanywa jambo litakalokuwa la kudumu, na yeye aweke mchango wake. Basi wanamwambia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira wala tansa nasibaka minad dunya, fungu lako katika dunia usisahau. Usisahau. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya mazuri kama alivyokufanyia Mwenyezi Mungu juu lako. Basi majawabu yake kijana huyo yakawa innama utituhu ala ilmin, sitaki kusumbuliwa, sitaki kupangiwa, mali nimeipata kwa sababu mimi mwenyewe ni mtaalamu. Sawa eh? Utaalamu wangu ndio ulionifikisha hapa. Maneno haya Mwenyezi Mungu hayakumridhisha kwa sababu yalikuwa ya kuwavunja moyo waumini. Allah anatuambia fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamdidimiza yeye na nyumba yake katika ardhi. Kwa hivyo hizo ni mali zimewaangamiza walio wengi. Huo ni ufalme. Wamefika kujadili watu, nani Mungu, yuko wapi Mungu, ana uwezo gani Mungu? Kwa taarifa yako, hata imamu wa msikiti mtukufu wa Maka inafika mahala na kwenda kuvunjiwa heshima eti tu kwa sababu amesema imamu wa msikiti ule, mfalme atakuwa masulu katika nchi hii kwa kuwazuia mahujaji wasije kutekeleza ibada ya hija wakati watu wanakwenda katika maharajan kule Riyadh, mji mkuu wa Saudia, wanapelekwa wanamuziki mbalimbali, hawana barakoa, hawana chochote, lakini mahujaji wamezuiliwa miaka miwili. Mfalme hili atalijibu yeye kwa Allah. Aliishia hapo hapo, alifatwa nyumbani kwake akachezea kipondo. Kosa lake nini? Hana kosa. Lakini kwa nini aseme hivyo? Kwa nini yeye awe masulu mbele za Allah tabaraka wa taala? Amedhalilishwa imam wa msikiti mtukufu wa Makka na Madina, alafu yeye ndiyo kiongozi mkuu wa maimam wa misikiti ile mitukufu miwili, mahala alipokuwa anasimama Rasulu sallallahu alayhi wasallama kuhutubu au kuswalisha, mtu huyo eti anakwenda kudhalilishwa kwa sababu ya dunia. Tunakwenda pamoja. Tayib, wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, ay la yulhimuhumul hujjata, Mungu hawapi ilhamu ya kuwa na hoja ya sawasawa, walbayana, hawapi ubainifu wa kuweza kufika katika haki wale ambao ni madhalim wenye kwenda kinyume na amri za Mungu. Fi maqami almunadharati walburhan, mahala pa munadhara na hoja. Bikhilafi auliyaihi almuttaqin, Mwenyezi Mungu wapenzi wake huwapa hoja na burhan. Tayib, hicho kisa cha kwanza. Au kalladhi, au haija kupikia habari Ya yule ambaye au kalladhi, kwa maana alam tara ila qissati alladhi marra ala qaryatin, vile vile uoni ajabu, hushangai kuhusiana na kisa cha yule ambaye marra ala qaryatin, alipita katika mji wa Baitul Muqaddas, wa hiya khawiyatun, hali ya kuwa mji wenyewe umeangukiana angukiana mapaa yake, kaubomoa kafiri mmoja anaitwa Bukhtanasar, anaitwa Bukhtanasar. Na kwa taarifa, dunia ilitawaliwa na wafalme wanne dunia nzima, yani kuanzia mashariki na magharibi ilitawaliwa na wafalme wanne. Mafalme wawili ni makafiri na wafalme wawili ni Waislamu. Mmoja katika wafalme hao ni huyo Bukhtanasar. Sasa mji wa Baitul Muqaddas ulivunjwa vunjwa ukabomolewa. Sasa akapita waliyun min auliyaihi taala, anaitwa Uzair. Alipofika katika ule mji alipata mshangao na ajabu, akasema, anasema au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala, alisema huyo Uzair, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha. Ni ulioje ufalme wa Allah, mji kama huu ambao umekufa umebomoka bomoka, alafu Allah anakuja kuufufua, unakuja kuwa kama haukubomolewa. Ni ulioje ufalme wa Allah! Sio alikuwa anashangaa kwa maana hawezi, eh? Alikuwa anashangaa juu ya uwezo wa Allah. Au kalladhi, au kama kile kisa cha yule ambaye marra ala qaryatin, alipita katika kitongoji, wa hiya khawiyatun, kikiwa kimeangukiana, ala urushiha, juu ya mapaa yake. Ay wa hadhihi hiya alqissatu thaniya, hiki ni kisa cha pili. Wa hiya mathalun, huu ni mfano, liman arada Allahu hidayatahu, kwa yule mtu ambaye Mungu anataka amuongoe. Basi huu ni mfano wa mtu kuweza kuongoka na kuufahamu ukweli na haki. Walmaana alam yantahi ila ilmika, hivi haijafikia katika ujuzi wako. Kadhalika vile vile mathalu ladhi, mfano wa yule ambaye marra ala qaryatin, aliyopita katika kijiji, wahia, hali ya kuwa kijiji chenyewe, kad saqatat juduranuha, zimeanguka kuta zake, ala suqufiha, juu ya sakafu zake, wahiya qaryatu baitil muqaddasi lamma kharabaha Bukhtanasar, alipokipiga vita Bukhtanasar. Tumesema huyu ni mfalme aliyotawala dunia nzima kafiri, na Dhulkarnaini ni mfalme aliyotawala dunia nzima ambaye ni Muislam, na Suleiman ambaye ni Muislamu pia. Hao wawili walitawala dunia nzima kwa ufalme wao, na katika makafiri alikuwa huyo Bukhtanasar. Tuko pamoja eh? Taib. Baada ya mshangao wa huyu bwana, Allah anatusimulia faamatahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamvua uhai, akamfisha. Pale aliposhangaa tu pale pale, fa amatahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamfisha, kwa maana akafa. Miata amin, akakaa katika hali ya ufu miaka 100. Bila shaka pengine bado vumbi tu Maka 100 mtu aliyekufa maana yake hayupo. Kama ni walii wa Mwenyezi Mungu na Mungu kamkadiria asioze, lakini ni miaka 100 amekaa pale hali ya kuwa amekufa. Thumma ba'athahu, kisha Mwenyezi Mungu akamrejeshea uhai. Katika aya hii anachotaka kutufahamisha Allah, kudratuhu ala alba'thi, uwezo wake juu ya kuwafufua wafu. Huyu kaishi miaka 100 mayitan, alafu Mungu akamrejeshea uhai, akaishi muda wake aliyopangiwa kuishi. Sawa, ushahidi wa kwamba baada ya kufa tunakokufa tutafufuliwa, na hapo tutakapofufuliwa tutalipwa yale ambayo tumekuwa tukiyafanya. Sawa. Tayib, anasema hivyo Allah, fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu, ay amata Allahu dhalika sail wastamarra mayitan, akaendelea kubaki maiti mi'ata sanatin, miaka 100. Thumma ahyahu Allahu, kisha Mwenyezi Mungu akamhoisha, liyuriyahu, ili Mungu amuonyeshe bwana huyu Uzair, aonyeshwe na Mwenyezi Mungu kamala kudratihi, ukamilifu wa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Qala, akasema subhanahu wa ta'ala kumuuliza Uzair baada ya kumrejeshea uhai, kam labithta, hapa unakumbuka umekaa kwa muda gani? Kam labithta, hapa umekaa kwa muda gani? Qala, Uzairi anasema labithtu yauman, hapa ima nimekaa siku kamili au baadha yaumin, au hata hiyo siku haikutimia. Sawa, eh? Nimekaa ima siku moja au hata hiyo siku haikutimia. Qala lahu rabbuhu, Mola wake alimuuliza, biwasitati lmalaki, kwa kupitia ukatikati wa malaika, kam makathta fi hadhihi lhal, umekaa kwa muda gani katika hali hii? Qala yauman, sema nimekaa siku moja. Thumma nadhara haulahu, kisha akaangalia pembekezoni mwake. Fara ashamsa, akaliona jua bakian, halijazama. Sawa, eh? Pale mwanzo alipoulizwa umekaa siku ngapi, akasema yauman, akidhani jua lishazama na siku inaingia mpya kwa kuzama jua. Sawa, inaingia siku mpya kwa kuzama jua. Kwa hivyo yeye alidhani jua limeshazama. Alipogeuka kutupa macho akaliona jua alijazama, ndipo aliposema au baadha yaumin, hata hiyo siku moja haikutimia. Tizama miaka 100. Na hivyo hivyo ndivyo watakavyokwenda kujuta wale watakaoaswi katika dunia hii, hata kama wameishi miaka 1000 mbele za Mwenyezi Mungu, wakiulizwa kwani mulikaa miaka mingapi duniani, watasema yauman au baadha yaumin, kwa uchache wa siku za duniani. Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Na tujipinde, tumtake msaada Allah atufanikishe na kutuwafikisha. Hii miaka 60 tunayoishi katika dunia tuitumie vile alivyotuagiza Allah tabaraka wa taala, ili tuje kuneemeka katika maisha ya milele huko tunakokwenda. Imma fil jannati khalidan mukhallada wa imma fin nari khalidan mukhallada, ima ni peponi milele na imma ni motoni milele. Peponi hakuna usiku, kuna nuru tu. Peponi hakuna jua, peponi hakuna kiza, peponi kuna nuru. Peponi hakuna joto, peponi hakuna baridi, peponi hakuna kuzeeka, peponi hakuna kutamani kitu ukakikosa. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, hakuna jicho lililopata kuona neema alizoziandaa Mwenyezi Mungu kwa waumini peponi. Hakuna sikio lililopata kusikia wala haijampitia mtu katika moyo wake akafanya tathmini ya maisha ya peponi na hapa duniani, haijapatapo kumpitia neema za huko akhera ambazo Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa. Amewaandalia akina nani? Man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almaawa. Tumuogope Allah, tutekeleze amri za Allah, tuyaepuke makatazo ya Allah. Pepo hizi Mwenyezi Mungu ametuandalia sisi. Tayib, amerejeshewa uhai, anaulizwa umekaa muda gani? Anasema labithtu yauman au ba'dha yaumin, au baadhi ya siku. Qala, malaika akamwambia Uzair, bal lakin labithta mi'ata amin, hapa umekaa kwa muda wa miaka 100. Ai bal makathta mayitan, umekaa hali ya kuwa umekufa. Mi'ata amin, mi'ata sana, miaka 100 kamila iliyokamilika. Fandhur ila taamika wa sharabika lam yatasanna. Angalia muujiza mwingine wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulikuwa na chakula chako, ulikuwa na kinywaji chako kwa miaka 100 yote, chakula hakikuchacha, hakikuharibika. Lam yatasanna, hakikuharibika. Kama umekuja kutengeneza thalaja kwa maana ya friji au friza, samaki asioze, Mungu hakuhitaji kutengeneza friza, Bali alikiambia chakula tu usioze, usiharibike, ndio friji hiyo. Sasa kama watu wamepata wapi taaluma ya kutengeneza madude ya kupoza chakula kisiharibike, walisimama na aya hii. Kumbe inawezekana chakula kikakaa muda mrefu bila ya kuharibika. Sasa hapo ndipo wakaanza kutengeneza, tufanye nini? Lakini walishapata muongozo. Kama ulivyoona wataalamu waliweza kutengeneza chombo kikaruka juu angani. Kwa nini? Tayari Mwenyezi Mungu alishatangaza safari ya Bwana Mtume, safari za anga za mbali, aliposema subhanalladhi asra biabdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu. Ushafahamu? Safari ikaanza hapo. Kwa hivyo ukisema kutoka Maka kwenda Madina, mwendo kasi ilitumika kutoka Maka kwenda Madina mpaka Baitul Maqdis, Basi halikushusha mtu wala halikupakia mtu, si mwendo kasi huo? Au treni za umeme, sio?
Basi usishangae hivi vitu vinavyofanywa vyote katika dunia, kwanza kuna kuwa kitu katika Qur'ani. Kupitia hicho ndipo watu wanapofikiri sasa, akili inapanuka, kumbe inawezekana chakula kisichache. Sasa kitakosaje kuchacha? Hapo ndo akili ya mwanadamu nayo inapanuka, umefahamu eh? Lakini aliyekifanya chakula kisichache alikuwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa mara ya kwanza chakula cha nani? Cha Uzair kilikaa miaka mingapi? 100. Wandhur fandhur ila taamika, angalia chakula chako, wa sharabika, angalia kinywaji chako, lam yatasanna, hakikuharibika katika muda wote huo. Ai inshakata, kama una wasiwasi umekaa miaka mingapi? Inshakata fandhur ila taamika lam yataghayyar bimururi zamani, hakikuharibika kwa kupitiwa na zama zote hizo. Wakana maahu inabun, na alikuwa katika msafara wake amechukua zawadi ya zabibu, watinun, na tini, ndiyo zawadi aliyokuwa nayo, wa aswirun, na juisi. Fawajadaha ala haliha, akakuta vyakula vyake viko kama ndiyo kwanza anavichuma leo. Lam tafsud, bado havikuharibika. Sawa, hizi ni katika dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu juu ya kuwafufua viumbe wake. Wandhur ila himarika, elekeza macho yako kwa punda wako. Kaifa, vipi? Tafarrakati idhamuha, tafarrakati idhamuhu, ilivyochawanyika chawanyika mifupa yake. Huyu punda alikufa na yeye alipokufa kasagika sagika wote, imebaki mifupa mifupa. Ndio anaambiwa fandhur wandhur ila himarika, muangalie aliyekuwa punda wako namna gani tutakavyomrejeshea uhai wake, eh? Taib, kaifa tafarraqati idhamuhu wa nakhirati, na namna mifupa yake ilivyokuwa imechakaa. Waswara haikalan minalbali, akawa kama tena dude tu hivi kutokana na kuchakaa. Mwenyezi Mungu anamwambia Uzair, walinajalaka ayatan linnasi, tumefanya hivi wewe uwe ni dalili kwa wanadamu kwamba mtu akifa anahoishwa, sawa, akifa atafufuliwa, kama vile unavyovaa fulana ya miaka 20 ya kuadhimisha ukimwi, we si ndio unageuka bango, sio? Au sivyo? We ndo unageuka bango kutangaza kila unapokwenda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimfanya Uzair awe yeye ni nembo, watu wote wakimuona yule bwana aliyokufa miaka 100 akafufuliwa leo kaja hapa, watu wanakuja kumuona ili wapate dalili kwamba Allah qadirun ala an yuhyiya almauta. Sawa, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwafufua wafu. Walinajalaka ayatan linnasi, tumefanya hivi ili wewe uwe dalili kwa viumbe wanadamu wenzio. Ay faalna ma faalna litudrika qudrata Allahi subhana, ili ufike mahala kujua uwezo wa Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Walinajalaka muujizatan dhahira, na tukufanye wewe kuwa ni muujiza wa wazi wazi, tadullu ala kamali qudratina, Muujiza utakaofahamisha kuwafahamisha wanadamu juu ya uwezo tulionao. Wandhur ila alidham, elekeza macho yako katika mifupa ya punda wako. Kaifa nunshizuha, vipi tutakavyokuwa tukiunganisha. Ukimuona mtu kavishwa piopio usishangae baba, rudi tu kwa punda wa Uzair. Mifupa ilikuwa imekatika katika, lakini Mwenyezi Mungu kupitia yule malaika pale akaifanya mifupa iliyokuwa vipande vipande, akatokea daktari bingwa kuliko Sarungi, sio? Unamjua Sarungi eh? Muhimbili kule ndio daktari bingwa alikuwa wa mifupa. Basi anaambiwa wandhur ila alidham. Sasa wale wataalamu walipoambiwa angalia mifupa, kaifa nunshizuha, vipi tunaiunganisha, walio na ilmu waliosoma tayari hapo wameshapata ilmu eh? Kumbe mifupa inaweza kuunganishwa. Subhanallah, umefahamu? Watu wamesoma sana bwana, wazungu bwana. Wazungu vipi? Wewe Qur'ani tu huijui. Wandhur, angalia kwa makini. Na neno kuangalia, neno undhur, angalia kwa maana uzingatie, upate ilmu. Wandhur ila alidhami, angalia, kuiangalia mifupa ya punda. Kaifa nunshizuha, vipi tutaiunganisha. Baada ya kuiunganisha tayari, thumma nakisuha, ndiyo lahman, kisha mifupa hiyo tutaivisha ngozi. Lahman, nyama nyama. Si mwanadamu jamani, mahala pakiwa pa kidonda, si panakatwa sehemu nyingine panawekwa nyama pale, unashangaa nini? Thumma nakisuha lahman, tutaivisha mifupa hiyo nyama, itakuja katika hali yake ya kawaida. Thumma nakisuha lahman, ay taamal. Tizama tafsiri ilivyokuja Taamal, zingatia, pata ilmu hapo. Taamal, zingatia. Fi idhami himarika, kuizingatia mifupa ya punda wako, annakhira, iliyochakaa kabisa. Kaifa nurakibu, ndiyo vipi tutaipandanisha. Baadhuha fauka baadhin, ubavu tutauchomeka mahala pake, mguu tutauweka mahala pake. Kwanza litengenezwa ile mifupa mitupu, kaiunganisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Baada ya hapo tena ndiyo Mwenyezi Mungu akaivisha nyama Tayib, wa anta tandhur, hali ya kuwa wewe unaangalia. Thumma naksuha lahman biqudratina, kisha tutaivisha nyama kwa uwezo wetu. Uzair aliangalia kwa makini, akazingatia alichokiona. Anasema subhana, falamma tabayyana lahu, ilipodhihirika qudratullahi kwa Uzair. Tabayyana lahu, sio tu kwa Uzair, hata mimi na wewe kupitia maneno haya ibainike mbele yetu qudratullah, juu ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma tabayyana lahu, ilipodhihiri na kuwa wazi kwa Uzairi kuwa Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kila kitu. Qala, alisema Uzair, a'lamu, nathibitisha. A'lamu, najua ilmu lyaqin. Ilmu lyaqin ni ilmu ya hali ya juu ya kutia kidole katika moto ukaungua, ndio unakuwa na ilmu ya yaqini, kumbe moto unaunguza. Hiyo ndio inaitwa ilmu lyaqin, ndio ile aliyosema thumma lataraunnaha aina lyaqin, moto mtakuja muone kwa jicho la uhakika kabisa, huu ndio moto.
Hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, ile jahannamu muliokuwa mkiahidiwa ndiyo hii. Islauha alyawma bima kuntum takfurun, ingieni leo kwa yale madudu muliokuwa mkiyafanya, ukafiri mulionao. Sawa, eh? Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kwa hivyo moto utaonekana kwa aina al-yaqin, na aina al-yaqin maana yake unaugusa, unaungua kweli. Huu kweli moto ndio ilmu al-yaqini hiyo. Falamma tabayyana lahu, ilipodhihiri kwa mzee Uzair kwamba Allah qadirun ala kulli shay'i, qala, alisema a'lam, najua, a'lam, nathibitisha, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu, kwa maana bi anna Allaha, kuna bei inakadiriwa, bi anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu jalla wa ala, ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu Allah ni muweza. Nathibitisha hilo. Anathibitisha Uzair na mimi na wewe kupitia maneno haya, ahsana alhadith, asdaqul hadith. Na sisi imeshabainika kwetu, Imeshabainika kwetu juu ya uwezo wa Allah wa kuwafufua viumbe. Imeshabainika kwetu ilmu alizozileta Mwenyezi Mungu kupitia aya hizi. Umepata kumbe vitu vinaweza vikahifadhiwa visiharibike. Tumepata kupitia aya za darsa letu la leo. Tumegundua kwamba kumbe operation wa mifupa na kuunga mifupa ulitokea huko, aliuanzisha mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Kumbe ile kukata kipande cha nyama kwenda kuziba sehemu nyingine inawezekana, kwa sababu Mungu alimwambia Uzair, angalia kumuangalia punda wako, kaifa nunshizuha wa naksuha lahman. Falamma tabayyana lahu annahu alhaq, falamma tabayyana lahu ala qudratihi ta'ala qala, alisema a'lam, mimi nathibitisha anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir. Ay falamma raa alayati, alipoziona dalili albahirati, zenye kuhemeza, qala, alisema aiqantu, mimi nayakinisha, wa a'lamtu, na najua ilma mushahada, ilma ya kuona kabisa, ilmu ya kuona, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni muweza. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma wa a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'ana wa a'da'a ad-din wansur birahmatika juyush al-muslimin. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi wa alsinatana minal kadhibi wa a'malana min ar-riya'i birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.